Yours, I am yours, I am yours. I am yours. I am yours. Till the day you will come again. Jesus. And you are my everything. You are my struggle. Till the day you will come again. Jesus, I am yours. Just remember your song. Mwambie Bwana ya kwamba ni yeye anakuona. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Jesus, because you have brought us out, Lord. Thank you, Lord, for your servant. Thank you, Lord, because you're going to do wonders. Thank you, Lord, for your will. Asante Baba na Bwana. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. We love you, we worship you. As the word is going to be conveyed unto us, may use your servant, Lord. Use his lips, Lord, to talk through us in the name of Jesus, to talk to us and to find his voice out there. Oh, yes. We need you, Lord. We need you, Lord. We surrender ourselves unto you. As the word is going to be conveyed, Lord. Lord, we open our hearts unto you. Come, Lord, take over, take charge. In the name of Jesus. Somebody appreciate the Lord. Somebody appreciate the Lord. Appreciate the Lord. Go, go, come. Thank you.
Praise God. Unaweza keti. Praise God. Praise God. So kama unaniona nisalimie. So today niko privileged that mimi ndio nitaminister mbeleni and I'm going to teach you or to minister to you the word of God. That is, the theme is underestimating others and ourselves. Underestimating others and ourselves. So before we start, ningependa niprojectie Jeremiah 29:11. So ningependa tusome pamoja. For the thoughts that think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give a future and a hope. Nyekee NIV version. So Mungu anatukumbusha ya kwamba akona mawazo mema kwetu, ya kwamba hayo mawazo ni ya kutupatia peace na si ya kutuangamiza. So tutarudia hapo tu tukimalizia. Ningependa kuonyesha some people in the Bible wenye walikuwa underestimated. First of all, we have David. We can get it from the book of First Samuel chapter 16 verse 11 to 13. So So inasema hivi, verse 11. So he asked Jesse, "Are these all the sons you have? There is still the youngest." Jesse answered, "But he is tending the sheep." Samuel said, "Send for him, we will not sit down until he arrives." So hapa hivi Prophet Samuel alikuwa ametumwa na God. God alikuwa amemwambia amechoka na Saul. Kwa hivyo alikuwa anatafuta another king. So akaenda kwa nyumba ya Jesse. Jesse alikuwa na watoto 11 and then akamuuliza aje, nataka watoto wako uwalete hapa hivi ili Mungu atuambie nani ameanoint. So Jesse akakaa akafikiria, mtoto mwenye anaweza kuwa ameanointiwa huku hivi kwangu maybe ni firstborn, maybe ni ule mkubwa, maybe ni mwenye anaongea sana. So wakati alikuwa anajaribu ku put the oil anointing, haikuwa inatoka kwao wengine. And then akamuuliza aje, uko sure ya kwamba watoto hawa ndio wako peke yako? And then akakaa hivi akakumbuka, wa nakuanga na mtoto mwingine hapo hivyo. Akasema zi. Akamwambia huyo mwingine ako wapi? Akasema aje, anatend the sheep, si ndio? So inakuonyesha David yeye alikuwa kwa shamba. Just imagine that baba yako anakuja anaulizwa uko na watoto wangapi, alafu amekusahau wewe. Anasema kuna kingine hapo hivyo anakuanga tu kamtu ka kuchunga. So baki alikuwa na underestimate design yenyewe. Hadi nini kifanyika, huyu hezi akawa king, anamuona tu akiwa chini, si ndio? But when David came, hiyo anointing oil ilianguka kwa David, si ndio? So this teaches us that maybe your family members ama friends wako wanaku underestimate, wanasema huyu hawezi kitu. Akasichana kenye hapo hivi kako KMTC na maybe kanapata supu, anasema huyu hatamaliza shule. Maybe hivyo ndivyo wanaku underestimate, but ujue that God angaliangi your background ama angalii kitu unafanya. Anasema that he searches the heart of people. Haitegemei kama uko na nguvu, uko na uwezo, yeye anaangalia heart ya mtu. So hata kama tunaona that alikuwa the youngest in that family, bado God alikuwa na reason kwa maisha yake na akamchoose. After kumchoose, venye aligrow akakuwa king, he was able to defeat the Philistines, si ndio? Aliua Goliath before awe king hapa hivi. So nacheki huyu mtu anaua Goliath and he was a small boy. Imagine umeletewa tuseme hapa hivi mtu na ako na bunduki, alafu wewe umekuja tu hivyo umebeba kajiwe. But because God was with him, God alikuwa amempea favor, aliweza kuua Goliath, si ndio? Maybe watu wengine wangesemaje, inataka watu wenye wametrainiwa vita. Imagine hadi wakati alienda kuvalishwa hizo nguo maama zilikuwa nzito kiasi kwamba angeweza kuzivaa ende nazo vita, si ndio? Akasemaje, I will just go by faith with the word of God, na alienda na hilo na akashinda, si ndio? So I'm trying to say that some people may look small ama unqualified, but God can raise them to greatness. Sawa? So usijidharau mahali uko. Another person is Joseph. So Joseph, hiyo ni Genesis chapter 41 verse 41. I think tunajua story yake juu ya time huyu akiproject acha ni explain. So Joseph yeye alikuwa anapendwa na baba yake Jacob. And then baba yake akamtengenezeanga coat. Hiyo coat ilikuwa na colors za rainbow. So just imagine hiyo coat vile ilikuwa inakaa fiti. And then juu alikuwa na mabrothers, brothers wake wakamwonea wivu. Wakaanza kuuliza, na juu huyu anapendwa hivi mpaka alionyeshwa ati tuna bow down kwake, anajiona sana na hizi ndoto zake. So akasemaje, tufanye hivi, tumshike tumuue. But Reuben akawaambia aje, hakuna haja ya kumuua. What we will do, tutaenda hapo hivyo tumuuze, and then tukimuuza tupake damu koti yake, kisha tupeleke baba yetu tumwambie amekufa. So they did all that and then Joseph akauzwa to slavery. Imagine your own brothers, mwenye una trust sana, mwenye unamwamini sana, ana plot evil against you. Anaamua wewe sasa lazima nikutoe juu sioni kama tutasaidiana kwa maisha. So After kumuuza akafika Egypt. Vile alikuwa Egypt, si mnajua ile ya Potiphar's wife. Angalia venye shida zinamfuata tu. I think watu wenye wanakuanga great wanakuanga tu na mashida zao, because after amefika hapo hivyo, ameenda kijana mwenyewe anakaa fiti, Potiphar's wife akamtamani, and then hiyo kitu ikafanya nini? Akawekwa in prison. This is a righteous person, yeye hajafanya makosa, si ndio? Prison inakuanga ya watu wenye wamekosea, but imagine yeye alisuffer design yenye alienda prison kwa makosa yenye si yake. Maybe ingekuwa wewe ungesema, mbona nipitie hizi vitu zote na God unasema huko? But God alikuwa anamprepare, alikuwa anasemaje, bado time haijafika, because maybe kama angeenda hapo hivyo, maybe hiyo time ya famine haingempata, angekuwa huko hivyo nje, kina angejua ya kwamba anaweza interpret dreams, si ndio? After all that suffering, what happened to Joseph? Joseph mwenyewe alikuja kukuwa a governor. Governor alikuwa the after now the Pharaoh, yeye ndiye alikuwa mtu wa pili, ni kama sasa alikuwa anaongoza hilo jeshi. So this person after hizo struggle zote zenye amepitia akawa governor. Watu wenye walimdharau huko hivyo kwao, mabradha zake walienda kutafuta usaidizi kwake, si waliendea food kwake. So hadi kama watu wanakuonaje, one day they will come looking for your help. Watakuja wakwambie tusaidie, tusaidie hapa hivi hatuwezi. Na when that time comes, wewe tu amini neno la Mungu and you just help them, si ndio? Usilipishe mabaya kwa mabaya, sawa sawa. So lesson ya hiyo ni your difficult situation does not determine your future. Your current struggle is not your final story. Ukiona umepitia shida nyingi, just go to your maker. Anasemanga that is the author of life. Enda umuulize story yako iliishaje, because mimi sijui, Bishop hajui ni venye maisha yangu itakuwa. Sawa. Another person is Gideon. Hiyo ni Judges chapter 6 verse 15. Now Gideon hadi si ati alikuwa anadharauliwa na watu, yeye mwenyewe alikuwa anajidharau. Hebu ni project hiyo, nataka tusome hiyo Judges chapter 6 verse 15. So nataka tuone venye angel of God wakati alitumwa kwa Gideon vile alimwambia. So he sent them a prophet who said, this is what the Lord, the God of Israel says. I brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Endelea. I snatched you from the power of Egypt and from the hand of all your oppressors. I drove them before you and gave you their land. I said to you, I am the Lord your God. Do not worship the gods of the Amorites, in whose land you live, but you have not listened to me. The angel of the Lord came and sat down under the oak in Ophrah that belonged to Joash the Abiezrite, where his son Gideon was threshing wheat in a wine press to keep it from the Midianites. Nataka sasa usikize venye angel alimwambia. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." So God anamuona akiwa mighty warrior. Some other versions zinasemanga mighty man of valor. Hata uone naye Gideon venye anajiona. But sir, Gideon replied, "If the Lord is with us, why has all this happened to us?
Where are all his wonders that our fathers told us about when they said, 'Did not the Lord bring us up out of Egypt?' But now the Lord has abandoned us and put us into the hand of Midian." The Lord turned to him and said, "Go in the strength you have and save Israel out of Midian's hand. I am not, I am I not the, am I not sending you?" "But Lord," Gideon said, "how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my family." Praise God. So just imagine God mwenyewe anasemaje, huyu mtu ni mighty. Anamuonaje? Is a mighty warrior. God akimwangalia anaona potential in him. Lakini yeye mwenyewe akijiangalia anasema that clan yake ndio weakest in the tribe of Manasseh. Anarudi anasema familia yenye ametoka it is the least. Maybe wewe unaangalia kwenu unasema kwetu hatuna kitu. Si unajua God that mzazi wangu anafanya hii kazi, mzazi wangu hana kazi. Unajua hadi kukitaji huko hivyo meetings huwa hatualikwi. Maybe usikie kama unataka kwenda kusaidia kupika tu ndio uende. Maybe wewe unajiona kama Gideon, but God anasemaje? That you are mighty. That yeye mwenyewe akikuangalia anaona a potential in you. So don't underestimate yourself, ujiambie aje, mi saa kuna mtu mwenye amefanya tuseme degree kwa course yenye wewe umefanya. Wewe unajiambia mimi niko na diploma yangu. Tukienda huko hivyo job, maybe atapatiwa ni job kuniliko. Usiji underestimate. God's favor ina working in a way that hadi wewe mwenyewe huwezi ukaexplain. Utapata like hiyo degree amewekwa kando, amesema we are looking for diplomas, si ndio? Na ukiwa hapo hivyo kwa hiyo diploma, si God atakusaidia uendelee. Uko kwa hiyo certificate, si God atakusaidia. So do not underestimate yourself. Ukiangalia ukisoma mbele, this person mwenye alikuwa anajidharau alikuja with only 300 men, alikuja kudefeat the Midianites. Imagine alienda vita, hiyo vita imejaa wanajeshi ni maelfu kwa maelfu, lakini yeye ameenda tu na wanajeshi 300 and he was able to defeat them. Hiyo maybe ni kitu yenye haiwezekani kwa macho ya ama kwa akili ya mtu, but in God everything is possible, si ndio? So God can use people who feel weak ama unqualified. God's power is revealed through people who depend on him. Sinaona alikuwa na depend on God. Another person ni Moses. Hiyo tena kujisomea iko kwa Exodus chapter 4 verse 10. Moses wakati aliitwa na God, God alimwambia nataka uende usave the Israelites. And then Moses akajiangalia akasemaje, sasa mimi nilifukuzwa, nilitoroka huko hivyo juu walikuwa wamepanga kuniua, so niko wanted huko. Alafu mimi mwenyewe ni stammerer, how am I going to do it? So alikuwa anajiquestion hivyo, hadi aliuliza God, I'm a stammerer, unanituma niende nikafanye hiyo kazi aje? But God alikuwa anajua that yes, you are a stammerer, I can give you someone to help you. Maybe unaambia God that sina connections, lakini God anasema that he has that person mwenye atakupatia hizo connections. Maybe hujui wewe ndio unapewa connections za kwenda majuu. Just trust in God, usikuwe kama Moses. Ukiambiwa na God ufanye hii, unasema I'm not able. Sawa sawa. Because God aliuliza Moses, what is it that you are holding in your hands? Moses mwenyewe alikuwa na a rod. Hii rod yake alikuwa anatumia kufanya kuchunga the flock, hizo sheep, si ndio? But God yeye hakuwa anaona ikiwa mti ya kuchunga, alikuwa anaona ikiwa mti ya yenye iko na nguvu, and that's why alimwambiaje, drop that rod. Wakati ali drop, what happened? Rod ikaturn to snake. That rod yenye alikuwa anaiona that it is unworthy, yenye anaona tu ni ya kugonga flock, naweza itupa anywhere, ilikuja kutoa the Israelites from bondage in Egypt. Hiyo ndio iliweza kugawanya the Red Sea, si ndio? The same story na ile ya two loaves and five fish. Ah, eh.
Two fish and five loaves. Huyo boys alikuwa na venye aliitisha hiyo mkate hadi disciples najua alijiuliza aje. Sasa fish mbili na mikate tano. Walikuwa wanajiuliza, itafeedaje watu 5,000? But because God knew that everything is possible. Pengine huyo kijana alikuwa anadharau, anasema mi siwezi nikafeed hao watu. But Jesus alikuwa anajua that that little yenye ako nayo anaweza akaimultiply. That little yenye wewe unaona uko nayo, God can use it. God hataki kitu kubwa, anataka humble beginning, ndio yeye mwenyewe akutengeneze, akuonyeshe how to do it. Sawa sawa. Another person mwenye alijiunderestimate ni Jeremiah. Jeremiah chapter 1 verse 6 to 7. Jeremiah wakati aliitwa na God, alimwambia God, "I am so young. How am I going to do this?" Imagine wewe ukiwa hivyo mdogo uambiwe na God, nataka uende upreach America. Uanze kuambia God, pesa ya kwenda America hadi sina. Kama sisi tunataka kwenda mission. Wewe unasema, hiyo mission itawezekana, sasa hatuna pesa. Unajua unasemaje? Acha nisipledge, juu sioni nikipata hiyo do. But God ana providing. Aliambia Jeremiah aje that before I formed you, I knew you. Si ndio? Kabla God amuumbe alifanya nini? Alimjua. Na akamwambia that hautaenda kwa nguvu zako, so sioni itakuwa ngumu because I will put my words into your mouth. Hautakuwa unanena maneno yako, utakuwa unanena maneno yangu. So wewe ukiwa kama Jeremiah unajiona that you are too young to do some things, just know that God haizi akaangalia ama age does not stop God from using you. Sawa sawa. Another person ni Mary. Mary, the mother of Jesus. Luke chapter 1 verse 48. Mary, she was a humble woman. Wakati the angel Gabriel alikuja kwa Mary alimwambia, "Hail, O you favored one." Akamwambia, "For you have found mercy, favor in the eyes of God." So Mary, familia yake haijulikani. Kwa Bible hapo hivyo ndo tunakuja tunaintroduciwa kwa Mary. A virgin, msichana mdogo, hajulikani huku hivi. But that virgin, that girl mwenye ako from a low background, ndiye alikuwa anakuja kuleta the Savior, who is Jesus Christ. So usiangalia background yako useme I come from a humble background, ati God hawezi akanitumia. God angaliangi pesa, angaliangi kwenu mko na nini. God ako interested with you personally. Sawa sawa. So before I finish, ningependa kuhimiza Philippians chapter 4 verse 13 inasema that I can do all things through Christ who strengthens me. So ukijua that you can do all things, haisemi you can do this and not this one. So hiyo ukijua that you can do all this through him, hautaji underestimate, hautakubali mtu aku underestimate, akwambia huwezi. You will believe in yourself. Utakuwa unajua that I am more than a conqueror. I'm the head and not the tail. Utakuwa wewe mwenyewe unajua that because kwa kitabu ya I think Romans chapter 6, Bishop, unaweza ukaniangalia hiyo verse, inasema that God is not a man that he can lie. Iko from the book of Romans. Romans 23:19. Oh, Numbers 23:19. Inasema that God is not a man that he can lie. God yeye mwenyewe anasema that you are his royal priesthood, his chosen one. Anakuja anakuambia that you are a victor. And wewe mwenyewe unajishusha chini unasema mimi sio hiyo. Wakati unaji underestimate unamaanisha the opposite of that one. Unasema that God is a liar. Because kama God amekwambia kitu, Mbona useme, mbona ujishushe, uweke vice versa? Utakuwa unamaanisha God is lying to you because you do not believe it. Sawa? So I think kwa hii story ya Joseph, I was thinking that imagine those people that you are very close to. Me maybe niko close to my mother, to my brother maybe. Imagine that brother of mine anaweza akanibetray. That brother of mine anaweza feel jealous about me. Ama mi ni feel jealous about him. Si ndio? So we just know that you have a good friend mwenye hata kuacha, and that is only Jesus. In the book of Isaiah chapter 54 verse 17, inasema that no weapon formed against me shall prosper, and every tongue that rises against me in judgment I do what? I condemn it. So haijasema ati weapons hazitaformiwa. Yes, zitaformiwa, but they will not prosper. The same way kina nani, the brothers of Joseph waliform weapons za kummaliza, si ziliformiwa na weapons zenyewe zikamtengeneza, zilikuwa zinamtengenezea njia ya kuwa prosperous, because everything has a reason. Juu kama angeweza kuuzwa huku hivyo, angekuja kusaidia watu hao, wangekuwa bado hadi ako kwa hiyo njaa, juu angepata msaidizi, si ndio? So it's the same with the story of nani, Shadrach, Meshach na Abednego. Even them walijua that they have a God mwenye akisema hili hawezi akabadilisha. Wakati walikuwa wanatupwa kwa the furnace of what? Fire. Huyo king, I think ni King Darius ama alikuwa anasema hakuna venye hao watasaidiwa, nani watawasaidia? Mimi ndio king, hawa tu ni watu wa kawaida, some young men hawana pesa kwa kijiji, hawana say. So hao walimwambiaje that if we serve a living God, hata tuacha tufanye nini? Tuangamie. But bado akituacha tuangamie, atabaki kuwa nani? Atabaki kuwa Mungu, si ndio? And after some time king akakuja na watu wake, anakuja anaangalia, king mwenyewe anashangaa, rada, si mimi niliweka watu watatu kwa hii moto, wamekuwaje watu wanne? So just know that hadi maadui wako wakuweke kwa situation ngumu aje, waseme hapo hivyo umeangamia, that there is always that fourth person ambaye ni Jesus Christ mwenye atakuja kusaidia in that place that you are, and by that hadi hao watafanya nini? Wataweza kuokoka, because after that Bible inasemanga that the king mwenyewe aliamini that there is a God na akasema that is the only true God mwenye anastahili, si ndio? So the same way with Pharaoh. Wakati Moses aliendanga kuchukua nao the Israelites, Moses alisemaje? Ah, Farao, yaani mimi king mzima, mtu mmoja tu hivi na spokesperson wake wameniweza. Mimi king mzima mwenye za command soldiers, only one person ameweza kutoa watu kutoka kwangu. Akasemaje? I will follow them, na nikiwafuata nitafanya nini? Nitawamaliza. Alikuwa ana underestimate nani? Moses. But hakujua that hata kama anamuunderestimate, God alikuwa na Moses. So wakati alienda hapo hivyo nao kwa hiyo sea, what happened? Wakati the Israelites walivuka, maji yalirudi, si ndio? Na wakazama hapo hivyo, si tunasemanga wakazama kama risasi, si ndio? So that tells us that usikubali that Farao interfere in your way. Usimpatie ruhusa ya kupita mahali wewe unapitia. Sawa sawa. Hapa hivi wakati nilikuja niliona John chapter 1 verse 12 ilikuwa inasema that we are the children of God.
Just know that you are a child of God, na ya kwamba God yuko pamoja na wewe. Sawa sawa. Praise God.
Amen.
God anajua what you are going through. Mimi maybe naweza kuambia usiache mtu aku underestimate. Naona niambia wewe sasa unaongea na maybe hujapitia mahali nimepitia. You just wait upon the Lord and you will see that he will raise you. Atakupatia heshima. Wewe mwenye ulikuwa unadharauliwa, kwani maybe mnadharauliwa. There is a God who gives name to his people, to those who believe in him. Bado hadi sasa anasema that he is merciful and he is not, tumesema that God is not a liar. If he says that he will bless you, hakika atakubariki. Maybe umeishi maisha yenye ni ya shida sana, kila wakati umekuwa ukilia, umeomba, umelia machozi ya uchungu, but God anasema that ata wipe all that tears away, na utakuwa sasa unalia machozi ile ya furaha. Ushaona in a wedding mtu analianga machozi, but si ile machozi ya huzuni, ni machozi ya furaha. So after wamechoka, watu wamekuongelea, God will just help you na utaenda kulia machozi ya furaha. Atakuheshimisha from David, kama venye tu aliheshimisha David. Just imagine from being a shepherd to a king. That shows us that hata kama umetoka kwa familia gani, Mungu atakutoa kwa hiyo kitanda kama David. God atakutoa from that low place of being a shepherd na tena kuweka mahali pa juu. Hadi kama watu watasema nini, there is a time that God will remember you. The same way with Queen Esther. Esther hakujuanga that I am going to be the wife of a king. Maybe angeambiwa angesema sasa mimi mwenyewe ni orphan, sina wazazi, nakaa na kazini yangu Mordekai, nitendaje kuwa huko hivyo bibi ya mfalme? But God was preparing her. Akajua ukikuwa mfalme, I'm going to help my people. Sawa sawa. David alisema that tangu utoto wake hajaona mtu ambaye anamtumaini Mungu akiachwa. Tunaimbanga hapa hivi DFC, tunasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingisika wala hawataaibika. God knows those people that are underestimating you. Na anasema that hata kuruhusu uaibike, is going to lift you. Isaiah chapter 55 verse 8 to 9 inasema mawazo yake siyo yetu na njia zake si kama zetu. Maybe wewe umekaa hivi ukasema kama ingekuwa kuinuliwa, generation zetu nikifuatilia hakuna mwenye amefanikiwa. Anasema hadi mimi sioni nikifanikiwa, but just know that thoughts za God si kama zetu. Maybe wewe uko hapa hivi unasema nimefanya nursing, nimefanya clinical medicine, any course nimefanya hapa hivi, maybe PHO, wanasema nitapata wapi kazi? But God juu hatataka uaibike, is going to open doors for you to get that job. Na maybe hadi utasoma na maybe you are going to be the next MP, you are going to be the next governor. Si lazima uwe kitu yenye umesomea hapa hivi, because mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu. Unaweza ukawa unajiambia that according to me, hii course nimefanya itaniinua, but you don't know God's plans. Maybe God anasema hapo si kwako, siwezi nikakuinua ukiwa hapo hivyo. I need you to be somewhere else. And after the end of it all, utafurahia kama kina David. At the end of it all, utaweza kuketi na wafalme, utaweza kupeana testimony, utaanza kuinvitiwa, unasikia watu sawa kwa underestimate, wakikuona wanakwambia kuwa mgeni waheshimiwa leo. Mtu mwenye ulikuwa unaambiwa unaweza enda ukae huko nyuma, ama unasikia mgeni amefika, si umwamkie kiti, and hawajui mahali utaenda kuketi. One day wewe ndio utakuwa unatafuta hiyo kiti hapo hivyo mbele, wanakwambia karibu uketi hapa hivi. Just as Hannah mwenyewe alidharauliwa. The husband of Hannah, Elkana, alikuwa anapenda Hannah yake yote kuliko vile alipenda Penina.
But God now akasemaje? Because nataka kumwonyesha that hadi watu wakikudharau aje, I'm still God. I can still help you. Akajuaje? Nitafunga your womb. Hautaweza kufanya nini? Hautaweza kupata mtoto. And then Hannah, Penina akawa anamwambia aje, sasa wewe hata kama unapendwa zaidi, nini ndio umeleta kwa hii familia? Hauna mtoto. Yaani alikuwa anamwambia you are of no good use in this house, si ndio? But Elkana bado alimpenda. And then Hannah akachoka na hiyo kudharauliwa na watu, akasema leo nitaenda kwa temple and I'm going to pour my heart to God. Akaenda akamlilia God. And then sasa Priest Eli mwenye alikuwa hapo hivyo akaona maybe huyu anakaa ni mlevi hivi, juu naona tu lips zikimove but sielewi anasema nini. So fungu yake Romans 8:26. Imagine Anna alikuwa amedharauliwa to a point that ameacha hadi Holy Spirit intercede for her. Ameshindwa kutoa maneno kwa mdomo. And that same Hannah mwenye alikuwa anadharauliwa because hakuwa na mtoi, God alimpatia one child ambaye alikuwa anaitwa Samuel. Na sijui kwa Bible sijaisikia mtoto wa Penina ati amekuwa someone great ama ametumika na God. But mwenye alikuwa anadharauliwa hapo hivyo, huyo Hannah alitupatia nani? Prophet Samuel mwenye Mungu alimtumia. So Romans 8:26. Na wenye hakuji Bible study tunaongelea about the Holy Spirit, unaweza ukakuja umjue zaidi. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express. So I want to show you something. There is a difference between speaking in tongues and the Holy Spirit interceding for you. Hannah alikuwa amefika ile point yenye aspeak in tongues, ameacha Holy Spirit intercede for her. Difference ni gani? When you are speaking in tongues, you use your mouth. Like now, naweza patia Bishop Fidelis, nataka kuongea in tongues dakika moja. Okay. Amesema haikujangi hivyo. But acha nikwambie kitu moja na speaking in tongues. Saizi naweza chukua mic. Tulikuwa tunaongozwa worship and I come here, I start speaking in tongues. I'm going to speak in tongues the way the Holy Spirit is going to show me. Mnanielewa? The Holy Spirit is going to show me how to speak in tongues. Si ndio? But now when it comes to interceding, the Holy Spirit is the one who is like, okay, acha niweke na way yenye itakuwa rahisi. When you are speaking in tongues, the Holy Spirit is using you to speak a language that even demons cannot understand. Language ya heaven. But when a person, the Holy Spirit is interceding for you, he's ministering tuseme with you. Kiasi kwamba mtu mwenye anaongea in tongues si haimaanishi the Holy Spirit ana intercede for that person. Hannah alikuwa amepita hiyo point ya kuspeak in tongues kiasi kwamba Holy Spirit now alikuwa ushaona mtu mwenye anafanya hivi usikii maneno because hadi hajui anaongea nini, hayawezi akatoka because Holy Spirit anafanya ana intercede. But a person who speaks in tongues, utasikia sauti yake ikifanya nini, ikitoka, you will hear the words. But the Holy Spirit inasema with groans that words cannot express. Kwa hivyo inamaanisha they are not words. And that's why Eli aliona that huyu ni drunkard because yeye hasikii kitu. Maybe ali expect atakuwa anaomba in tongues, basi anashindwa, huyu venye ameomba azi. And then wakati anafika kwa Hannah, Hannah anamwambia ati I was pouring my heart to God Because yeye alikuwa ametoka kudharauliwa. And I would like to encourage you, ukichoka na kitu ambia God. Anasema ya kwamba anasikia maombi yetu. Kama umedharauliwa unaona imetosha, mwambie yeye na atakupatia ushuhuda. And for the intercessors pia, and when you pray, tuombe God that we might move from now speaking in tongues to the Holy Spirit for interceding for us, because itakuwa very easy, si ndio? Because anakuja wakati we are weak. Hannah was weak, and that's why she couldn't say anything. The Holy Spirit interceded for her. Sawa sawa. So after you finish kudharauliwa, kulia yako yote, God atakuheshimisha venye aliheshimisha David, vile aliheshimisha Joseph, vile aliheshimisha nani mwingine, Hannah. Atafuta hayo machozi yako yote na utakuwa unakula na wafalme. You will sit with great people. Sawa sawa. When you stay with God, He makes your ways so easy. Ana make kila kitu inakuwa easy. You do not struggle because He doesn't want you to be underestimated. Anakuwekea mambo yako tu. Sema maybe hauna pesa, but ukionekana watu utaonekana kwa nani? Utaonekana kuna pesa. Because hataki uaibike. Atakuinua yeye mwenyewe kwa wakati wake. Na every time God anakuambia that in Philippians chapter 1 verse 6, that he who started a good work in you shall what? Shall bring it into completion. Si ndio? So what I'm trying to tell you ni God akiamua kukuinua, hadi nani asimame mbele yako, that Pharaoh in your life hataweza, because hiyo safari itakuwa wewe ndio umeanzisha, itakuwa ya God. Na juu tulisema is not a man to lie. Juu anajua safari ni yake, hata acha uaibike. He will bring it to completion. Kuna mwimbaji mmoja Kasolo alisema makwati Yesu kushikia adui zangu jua ili niweze kufanya nini? Kusucceed. Hao wenye wanakudharau, God atawashikia jua yao wakuone ukiprosper. Next time nani Anastasia Mukabu ama anaitwaje? Alisema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Just ni usiimbe tu wimbo just for the sake. Imba wimbo ukijua that it is a message that you are declaring upon your life. Ujue that one day God will honor you. Okay. Mali God alisema that utafika. Hadi nani aseme hautafika, you will make it. Because anasema that we are his children. Na hizi akaacha, alituambia Bishop anapenda quote, anasema mtoto sijui kisogo cha ninaye, si ndio? Na kama mama yake anaweza acha huyo mtoi, Mungu wetu hawezi akaacha mtoto wake. Na wewe mwenyewe ndio mtoto wa huyo Mungu, wa Mungu. So atakusaidia that Red Sea in your life, utaweza kufanya, utaweza kujaribu. Sawa sawa. Hata nani akijaribu kupinga ati usiinuliwe, hawata succeed. You have to make it in life. So as I finish, Psalms chapter 135 verse 1 nasema, those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, which cannot be shaken. Si ndio? So you just trust in God. Akisema ya kwamba atakubariki, atakubariki. Venye tu aliambia Abraham, I will bless you, I will bless your generations. He's going to bless you. Na usikubali mtu akupatie jina ama akudharau. Tunasema tunakubaliana na neno la Mungu. Majina yote duni tumeitwa, hatufanyi nini? Hatukubaliani, because we know that we have God mwenye aliweza kudefeat the kingdom of darkness.
And we say that we live in Christ, si ndio? So if you are in Christ, mbona vitu za dunia zikushinde? Mbona ubebwe na watu wa dunia? Mbona watu wakudharau? Na unauliza God why? Mbona wewe mwenyewe umesema that you will never put us to shame. Anatuambia that in Romans that shame is not our portion. Mbona ruhusu uaibike? Mbona kuachilie? Hawezi, si ndio? Just know that after you finish here, God is preparing you for something great. God ana prepare your testimony. Anasema yes, it will be hard for you. Yes, kuna watu wenye walisema ajaenda university, acha tuone kama hadi hiyo diploma yake atamaliza. Uko bado hapa hivi shule na bado unasoma hadi ukilala, sema umekosa hiyo school fees. Tell God, usiache ni underestimate na watu. Wewe mwenyewe juu ni babangu, give me that school fees. Help me, Lord, so that I might represent our family, so that people will respect our family, so that people will know that I have a living God who can change situations. Sawa sawa. Don't be comfortable with the situation that you are in. In everything, anasema that in Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer you. Na si tu kukujibu, anasema I will show you great and mighty things that you don't know. Wewe mwenyewe haujui mawazo yake, anakwambia tu it's just easy for you. Niite tu, niite na hiyo dharau yenye watu wamekudharau nitaiondoa. Anasema ask and it will be given to you. Muitishe, mwambie nataka uniheshimishe, nimechoka kudharauliwa. Mtafute na utampata, si ndio? Uende umbishie, mwambie baba, unajua nini? Me by the way, I'm not comfortable with how we are. Nataka kuchange, nataka kuchange maisha yangu. I want to become a blessed person. Kiasi kwamba nikitoka huko hivyo nje, watu wanasema yenyewe there is a God who lives. There is a God who removes shame. There is a God who blesses people. Just make it your prayer. Juu anasema ya kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu kwake ambayo yeye haliwezi. In everything, put God first. Ukimweka tu kwanza, ataondoa hiyo aibu yote. Okay? So just know that God anakuambia you are one of the best. Wakati alikuumba alisema let us make man in our own image. Akasema man is a special being because nimempatia kila kitu huku hivi duniani, and you are also a man, so know that you are special. Hadi mtu akikudharau aje akuonyeshe uko chini, usikubali ati uko chini. Mm-mm. Mwambie I know myself, I know my God, my God says this. Mungu wangu anasema that I'm not the tail. Anasema that I am not a loser. Mungu wangu anasema that I'm so great in his own eyes. Sawa sawa. So ningependa kukaribisha Bishop Shanol asalimie kanisa na I welcome Bishop Fidelis. Bishop Robert Kimanzi I conclude. Be blessed.